Niko nao, mademu niko nao na nguo niko nayo.
Good.
Lakini mwanani nini haipatikani, uponyaji haupatikani.
Yeah.
Pelekwa pelekwa, kitu ambacho nikinifanya mimi nichukulie mshabiki kama ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Ni kipindi ambacho napelekwa kwenye hospitali hapa chini hapa. Nimeshatoka ukote huko ma Uvira ma wapi na kia kupelekwa huko hospitali hapa chini hapa.
Uvira.
Nikakutana na mashabiki ambao walikuwa wakinipenda, walikuwa wakipenda kundi yetu. Kwenye bomba fulani chini.
Okay.
Pale tena kwa naambia huyu angalau mama ameshakuwa kichaa, wengine wana comment bi tosha tosha hivi. Fulani nikawa chukua tena watu ambao walikuwa wakinipenda walikuwa ni comment hivi. Hapo kwa nikachukulia nikaweka kwa point. Nilipofika kwenye hospitali pale nikawa natibiwa madogo, wale wakaja wa marafiki wa kidunia, wale ambao nilikuwa nikikunywa nao pombe, wale ambao nilikuwa nikipendana nao. Walikuwa ni wachache ndio kwenda kuniangalia kule hospitali. Cha kushangaa tena watumishi wa Mungu ambao nilikuwa hata mambo ya kushiriki ya Mungu ilikuwa viko kichwani mwangu.
Yeah. Good.
Ndio wakaja kuja kuniangalia huko ambapo mimi naumwa.
Yeah.
Nikaweka tena pointi, kwa nini watu wa dunia wanitenge, watu wa Mungu ndio kwa wanakia kushinda na mimi huko. Pointi hapo papo. Nikaja kuangalia kitu cha pili mimi hicho ni mimi nani hatua ya kwanza ni kushukuru kukataa mashabiki na marafiki wa dunia.
Yeah.
Hatua mimi kuchukia kitu nguo na kujikuta kama nguo sio kitu. Nilikuwa naumwa kwa hospitali, niko na nalala pale kwenye kitanda, nashindwa hata kubadilisha nguo.
Kubadilisha nguo.
Nimeshakuwa mchafu maana hata nguvu ya kuoga haipo.
Haipo.
Kuna hata kinywani hamna, hata yani nguvu yote haipo tena kwenye mwili. Yani hata ile kuoga nibadili nguo nilikuwa nashindwa. Nikaja kuangalia sasa hivi timu nguo hakuna kumbe havina hata faida.
Yeah, okay.
Kuchati tu yenyewe ilikuwa nataka kuwa kidogo ngumu.
Yeah, okay.
Sasa hapo nikakataa kwanza kitu kuchati. Kitu hela ni hela, nilikataka hela kipindi ambacho nilikidharau kitu hela. Kipindi ambacho kilifanya kunitibisha kokote pale nikashindwa kupata matibabu, nikakataa pia kitu hela. Umaarufu hapo nikakataa mademu na nguo nikakataa. Mademu nao sikuona hata wengine wale kuniangalia kule. Wale watu na ilaji na kupendaka walikuwa wafiki kule.
Yeah, okay.
Na watu wao ngoja tu alikufa ndio aje kujiliza hapo vya uongo vya uongo, baada ya wiki moja viishe vitoke kwenye kichwa yao.
Viishe.
Hapo kwa nikakataa wa mademu. Kitu cha tatu nilipojua Mungu yupo ni hatua ambayo nilikuwa niko kule nataka kwenda yani hali ya mauti imeshanijia hapo, mimi naona mimi mwenyewe hapa kuna kupona hapa nakufa.
Yeah.
Ndipo nilipoambia, ndipo walipochukua hatua ya mimi kunipeleka hapo kwenye maombi niende kutubu.
Kutunzwa.
Yani nilikuwa naenda kutubu, yani nilikuwa naenda kwenye maombi, nilikuwa mimi ndani yangu nilikuwa imani ya kupona.
Kutubu. Ya kupona, yeah.
Nilikuwa imani ya kwenda kutubu na nikufa. Lakini nilipofika kwenye maombi ile kufinyaga mguu maombi hivi. Mungu yupo bro.
Mungu yupo.
Ile kufinyaga mguu maombi hivi bila kuombewa na nguvu yote ikarudia mwili.
Ikarudi.
Yaani kitu kama nashuhudia Mungu kweli na nguvu yote ikarudia ndani ya mwili.
Okay.
Nikashangaa, ala. Nenda wapi na wapi na wapi na wapi, ile kufinyaga tu napona. Bwana. Mchungaji akaja akaniombea tu pale ile ya kuakilisha tu, lakini niliona tayari nilikuwa nimeshapona.
Tayari ulikuwa Okay.
Sasa nikawa nafanya hawa watu wa kidunia hawa wakija kunitembelea kwenye maombi, nikiwa nao hawa wakiwa kunitembelea kuja kuniangalia mfano, nikiwa watoto kwenye mpango hivi niwapeleke, naona kama tu ile ugonjwa na lakini nikiwa na watu pale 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 kama wenye kwa watumishi, naona kama hali iko fresh tu.
Nakuja. Pale kanisani, wanakaa.
Nilikuwa tinganisha kuna nini hapa, lakini kuna roho fulani ya shetani tena ikaniingia ndani yangu ikaniambia hapana, ungepona tu, ulikwisha kunywa dawa nyingi, rudia njia yako ulivyokuweka humu ndani.
Yeah.
Ya nikapiga acha nirudie. Kipindi wanao babangu watumishi wa Mungu walikuwa wakienda kunani kwenye nani kumtoni kule kwenda kubatiza, mimi nikatoroka maombi. Nikatoroka hapa nyumbani, nilikuwa niko hapa nyumbani hapa. Nikatoroka, nikaenda kushoot video moja ya collaboration ambayo nilikuwa nafanya ya kidunia.
Yeah.
Ile mimi kutoroka kwenda fanya ile video, ile kukaa mbele ya kamera namna hiyo. Namaliza kushoot kupanda pikipiki ile ya ugonjwa ikarudia. Tena ikakuwa kwa hali mbaya.
Hali mbaya yani.
Ile kufika tena kwenye eneo ya kanisa pale, hali inakuwa kwa fresh. Baada pale niko tu pale, niko pale, niko pale, Roho Mtakatifu akashuka ndani ya mtu. Akaniambia wewe nimekuchagua nini na nini, akanipatia vitu vingi pale, akaniambia lakini nimekuchagua kwa jua wewe ndio wapatie watu habari njema.
Yeah, okay.
Patia vijana wote habari njema.
Yeah.
Lakini nikashukuru Mungu maana mimi kukufa ilikuwa ni halali yangu.
Halali yako yani.
Ina maana nipatia ofa kupona ili nifanye nini, nipeleke habari njema.
Upeleke habari njema.
Ambapo kwa maana hivi watu ambao wananijua, watu wa matenti wa wapi, ma MED kule, ukienda hata MED uoji vijana kule atakwambia kweli. Wewe mama alikuwa anafika kufanya injili. Niko natamba najua sipigi nani eti kuna jua ya aje nini, napambana najua yote, nashuka napanda, ni mimi na Biblia na injili kuhubiria watu, tunahubiria watu waliofungwa kwa magonjwa naombea nini, ndio kisha kwa ni issue yangu, maana najua kinduki mtu wa Mungu alinitia.
Yeah, okay.
Na nikashukuru Mungu na akanipatia, akaniambatanisha hadi nguvu ya ufalme ikawa ndani yangu. Pia nikashukuru Mungu nilipotoka na vitu vyote vya dunia, vitu vya kempo Vikashuka, music ya kempo yote ikafanya ikashuka.
Vikawa vimepotea.
Maana vile vinge inuka inuka labda vingenitamamishiji kwa kipindi kile ambacho nilikuwa bado neno ya kwa ndani yangu.
Lakini nilivyotoka na vikashuka. Vishawishi vikawa vingi, rudi, itakuwa napewa hela ya hivi, fanya nini, dogo rudi, umefanya mimi hamna bwana, Mungu yupo bwana, acha nimtumikie Mungu, naogopa Mungu, naogopa jehanamu ya moto.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa hata nikachukua baadhi ya manguo yangu ile ya mango ambavyo vilikuwa vieleweki vile. Kuna vimoja nilipana, vingine nikaviweka kama vikoropeo mwangu, vingine vikaribika tu namna hiyo tu, nikaona hata hivi manguo havifaifai.
Okay.
Nikaacha, nikawa nanunua manguo ya vitambaa tambaa na manguo tu ya kujiheshimu ndani ya watu, na mimi nitembee nionekane mtumishi wa Mungu. Nikawa najibadilisha badilisha tu taratibu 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 taratibu, na neno navyoingia ndani yangu, na mimi nilikuwa nabadilika, nenda nabadilika, nenda nabadilika, nenda nabadilika. Mpaka hivi ni heshima tena nimeheshimika, nishakuwa mtu mkubwa kunani kwenye mambo ya nani ya kimungu. Mungu ameniheshimisha na namletea nani, Mungu analeta watu wake kupitia mimi kama injili. Nafanya injili ya Bwana na nimeshakuwa tu mtu ndani ya watu, na mimi naonekana mtu ndani ya watu.
Vizuri.
Maana kipindi kile nilikuwa kama nyama. Unajua mtu yote ambaye kwenye mambo ya kidunia ni kama nyama.
Kama nyama.
Kwa hiyo hivi imbwa inaweza kama imbwa kama imbwa. Ni vigumu imbwa kuja kukaa hapa kwa ndosi tu. Maana hapa kuna watu lakini imbwa haiwezi kukaa hapa. Na ndio hivyo kama tata ni vigumu kama mwimbaji wa kidunia apite kwa ndio kwa watu na aje kaikaa na hapa. Kwani mtu ambaye anajiona.
Anajiona.
Ina maana ni nyama. Mnyama ni watu wakiishi kama nyama. Yeye anavaa nyama haivai nguo. Nyama inavaa nguo.
No.
Na ndio maana hata mavideo kuni hao, mavideo kuni wote ambao wanajua havai hata nguo. Unaona hata akivaa Kanaani anaona yeye yuko fresh.
Yuko sawa.
Akivaa kinguo ambacho kinakatika mimi mwimbaji naona niko fresh. Mimi ni nyama. Lakini mtu kama mtu anatakiwa anajiheshimu. Ndio maana mimi nakuwa naonekana mtu ndani ya watu, maana natamani kuishi pia na watu.
Yeah, okay.
Lakini kipindi kile cha kale cha ujinga nilikuwa nachukia watu. Kwenye watu mtu ananiona. Mimi najikuta mimi ndo branch navaa hivi hapana watu hapana. Kumbe ndani yangu mlikuwa mngali unyama, mlikuwa mjatoa utu. Lakini mimi nimekuwa mtu na mimi naonekana mtu ndani ya watu, na kwa natumia neno la Mungu kuwakumbusha watu, na kwa ni mtu ambaye mojawapo mtu wa kuhimiza watu wamfuate Mungu.
Wamfuate Mungu.
Lakini mbele mimi ndio nilikuwa mtu wa kupotosha watu kupitia nyimbo, nilikuwa mtu wa kupotosha watu kupitia kuvaa, kupitia yani vitu vingi tu nilipotosha watu. Lakini leo na mimi nakuwa namtumikia Mungu. Na nampenda Mungu wangu, nataka tu nimtumikie katika roho na kweli mpaka pale atakapokuja kunichukua pale ambapo ataamua mimi ndio mwisho wangu wa kukaa duniani.
Okay. Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Tulikuwa naye hapa ndugu yetu Omama, lakini nafikiri kwamba hilo jina ulitoe kwa sasa hivi muite Mtumishi Majaliwa. Kwa hiyo amezungumzia mengi kuhusiana na uokokaji wake na pia akazungumza mengi kuhusiana na yeye mpaka hivi sasa hivi yuko hapa ilikuwa ni sababu zipi. Bwana, sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu vya B Mamba TV, usisahau kitu kimoja, kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata monyama yetu kibao. Sina mengi ya kubonga, wacha nikuambie chao.